Karibu kuifuatilia Kibenge TV. Mimi ni Abdul Juma. Ripoti za leo. Tukiangazia huko mashariki mwa Kongo katika uwanja wa kivita. Kombora lilianguka Jumamosi hii Februari 17 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma huko Kivu Kaskazini. Kulingana na habari ya awali, kombora hili liligundulika na droni mbili asubuhi. Vyanzo vilivyowasiliana na Kibenge TV vinaripoti kwamba bawa la ndege ya kijeshi ya Sukhoi Su-25 liliharibiwa na kombora hili. Hadi sasa jeshi bado halijaelezea juu ya tukio hili zaidi juu ya asili ya kombora hili. Shughuli za uwanja wa ndege ziliendelea kama kawaida Jumamosi hii katika uwanja wa ndege wa Goma. Wakati huo huo, mapigano yaliripotiwa Jumamosi hii Februari 17 asubuhi kati ya FARDC na waasi wa M23 katika eneo la Mweso Bashali Mokoto katika eneo la Masisi. Habari za ndani zinasema kuwa mapigano haya yanatokea Mbuhi, umbali wa chini ya kilomita 3 kutoka kituo cha biashara cha Mweso dhidi ya waasi wa M23. Mlio wa silaha nzito unasikika katika mtaa wa Mweso, hasa Mbuhi, Bushenge na Pilote, vimeeleza vyanzo hivyo. Zaidi ya hayo, katika eneo la Nyiragongo kaskazini mwa jiji la Goma, hali ya utulivu ilionekana Jumamosi hii. Tukiendelea kusalia huko huko mashariki mwa Kongo, tukiangazia katika vita mashariki mwa Kongo, Ubelgiji inasema ina wasiwasi kufuatia kuongezeka kwa ghasia huko Kivu Kaskazini. Ubelgiji inasikitika kwamba ghasia hizi zinaongeza hali ngumu tayari kwa wakazi wa mashariki mwa nchi hii kutokana na unyanyasaji wa makundi mengi yenye silaha. Makundi yenye silaha lazima yakomeshe ghasia hizi. Rwanda lazima ikomeshe msaada wowote kwa M23. Ni muhimu kwamba ushirikiano na makundi yenye silaha ukomeshwe chini na kwamba ujumbe wa chuki na wito wa ghasia ukomeshwe, alisema Hadja Lahbib. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV.